Naitwa Jafari Juma Nyaegesha, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Katika kuelekea miaka 59 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, tukumbuke kwamba muungano huu unatokana na zilizokuwa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Hatimaye ziliungana mnamo mwaka 1964. Katika muungano huo yako mafanikio makubwa yaliyopatikana. Moja, kwanza iko misingi iliyofanya mpaka mataifa mawili kuungana. Moja kabisa kubwa ambayo faida tumezipata ni ulinzi na usalama wa taifa letu. Taifa letu katika miaka 59 ya muungano limekuwa ni taifa safi lenye ulinzi na usalama, na tumeshuhudia pamoja na miongo yote ya kimadaraka, tumeshuhudia kukabidhiana madaraka kwa hali ya amani na usalama katika taifa letu. Lakini si hayo tu, ziko faida kubwa ambazo zimepatikana kwamba sasa ukitazama wananchi wa Tanzania ambayo ilikuwa Zanzibar pamoja na Tanganyika, ni kwamba sasa tumeingiliana, tumeoleana, elimu kwa pamoja, biashara pamoja, na mambo yanakwenda sawa sawa. Muungano wetu katika dunia nzima ni muungano wa kusifiwa, ni muungano ambao haujapata kuonekana na mataifa mengine. Katika mafanikio kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo tumepata mafanikio makubwa sana ya muungano. Moja ni kuanzishwa kwa wilaya ya Ubungo. Hebu jaribu kutazama kwa mfano, sasa hivi tunayo stendi kubwa ya Magufuli ya Afrika Mashariki na Kati ambayo inahudumia wananchi usiku na mchana. Ni stendi kubwa ambayo tunatarajia itaingiza mapato makubwa sana katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Ukitazama tunayo shule kubwa ya wasichana inayojengwa katika shule ya wasichana ya mkoa wa Dar es Salaam inayojengwa katika manispaa ya Ubungo eneo la Kwembe, ambapo tulipata ekari 75 kutoka kwa hayati Magufuli. Shule inajengwa pale, ni kubwa mno, ni shule ya kuvutia na karibu inamalizika mwezi wa 7 watoto waingia darasani. Haya ni mafanikio makubwa sana. Ukitazama barabara zilizojengwa katika manispaa ya Ubungo, wilaya ya Ubungo, barabara 8 ambazo zinatarajiwa, Mungu akituwezesha, tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kufungua hizo barabara. Tunayo mafanikio makubwa sana ya miradi ya kimaendeleo. Tumeshuhudia vituo vya afya vikijengwa kwa fedha za tozo, na hapa sasa ndio tunasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli fedha za tozo zimefanya kazi kubwa sana katika manispaa yetu ya Ubungo na taifa kwa ujumla. Tunapofikia hapo sasa ndio tunasema kwamba tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kutuunganisha Watanzania na kuweka miradi mikubwa ya kimkakati na kusimamia maslahi ya taifa kwa ujumla, ikiwemo katika miaka 59 ya Muungano tumeshuhudia jinsi ambavyo rais amesimama kidete katika kuhakikisha anaimarisha misingi ya kidemokrasia katika taifa letu la Tanzania, kazi ambayo rais wetu sasa anasifiwa dunia nzima.